Zarafi Hamidu ni mzaliwa na mkulia wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Fundi uwashi ndiyo kazi inayompa mkate wa kila siku kwenye maisha yake. Amekuwa fundi wa muda mrefu katika wilaya hii kwa kujenga majengo mbalimbali ya watu binafsi na taasisi.
Huko siku za nyuma mafundi tulikuwepo na tulikuwa tunafanya kazi chini ya wakandarasi, na sasa hivi tunafanya kazi moja kwa moja na halmashauri husika. Kwa hiyo tumenufaika. Kwanza manufaa makubwa ambayo mimi nayazungumzia ni ile kuinuka kiufundi. Yaani kutoka hatua moja kiufundi kwenda hatua nyingine. Fursa kubwa kwangu ni kukua juu kiufundi. Lakini pia hayo mambo madogo madogo mengine nayo pia tunashukuru tumeyapata.
Simulizi ya Zarafi haitoshi kuonesha namna mfumo wa kutumia mafundi wazawa katika ujenzi wa miradi ya serikali ulivyoleta tija ya kiuchumi mitaani, pasipo kusikia upande wa Haji Hamisi, mjenzi wa kituo cha afya Mnanje kinachojengwa halmashauri ya wilaya Nanyumbu.
Kwanza huu mradi umetunufaisha au umeninufaisha mimi pamoja na mafundi ambao nimewaajiri, kwa sababu huu mradi sasa hizi imefikia mimi kuna mafundi kama 22 ambao nafanya nao kazi hapa na ambao wanapata hela na kuendesha maisha yao. Kwa hiyo mimi binafsi mwenyewe nasema huu mradi unaninufaisha na mimi mwenyewe katika ufundi, manake nazidi kuonyesha kazi yangu kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nifikie hapo niseme kwamba hii kazi manake kama serikali itaendelea kutupa miradi kama hii, manake sisi tutatoka katika hatua moja kuingia hatua nyingine.
Hakika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweka kumbukumbu isiyofutika kwenye mioyo ya wafundi wazawa nchi nzima, ambao kwa namna moja ama nyingine wamenufaika vilivyo kwa kujenga madarasa na vituo vya afya.
Mama yuko kazini.